Naitwa Flora. Nilikuja hapa, nilikuwa na shida ya koo na kujaa gesi kwa tumbo. Hii koo kulikuwa kuna shida ya kensa kwenye koo langu hapa. Koo nilikuwa nashindwa kula chakula, nilikuwa nashindwa kunywa maji, nilikuwa na shida ya kulala upande mmoja. Lakini namshukuru Mungu, toka nilipofika mahali hapa nilipokea uponyaji. Mwanzoni kabisa nilipofika nilipokea uponyaji wa koo. Jamani, Mungu anaponya. Mungu anaponya yale ambayo watu hawawezi, yani wale ambao madaktari wameyawekea uzito. Maanake ukienda hospitali kuna magonjwa ukiwa nao mepesi mepesi, madaktari wanakwambia una malaria, yani hakuna ule uzito. Lakini ukipata magonjwa kama kensa na magonjwa mengine mazito mazito, unapewa kwanza uangalizi wa kukuambia hilo swala ili likuingie vizuri. Kwa hiyo jamani, nimekuja hapa niwashuhudie ili kama kuna mtu yoyote anateseka kwenye magonjwa mazito, aamini kabisa kama umefika mahali hapo unakwenda kupokea uzima na utakuwa mzima kabisa. Na namshukuru Mungu, nilikuja nilikuwa nasumbuliwa na hili koo, lakini nilikuwa na shida nyingine ambayo sikuweza kuitamka. Mimi 2019 nilipata ajali nikiwa naenda Arusha Field. Kwa chuma ilizama hapa upande, kwa ikanitengenezea uvimbe upande wa kizazi, ambao kuna wakati nilikuwa nikikaa damu zinatoka tu, yani zinatoka kwa maumivu makali sana. Na wakati huo pia nilikuwa nasumbuliwa na kitovu kuvuja maji, yani kitovu kwa kinavuja sana maji. Na kwa upande mwingine naweza kusema nilikuwa nanunua hizi napkins hata yani lifuko zima lile kwa ajili ya kutoa tu makozi hapa ya kwenye koo. Jamani, toka nimefika mahali hapa sijui ni lini hata nimetumia, yaani sielewi, yani niliacha kitambo. Kwa Mungu pamoja kuniponya na kensa ya koo, lakini pia ameniponya na tatizo la kutoka maji kwenye kitovu. Maana toka nimefika sijai kuisikia hiyo hali wala kuziona damu zikitoka hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana.
Hebu mpigie Mungu hata makofi. Piga makofi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.